Jumatano tulivu kabisa ya tarehe 27 mwezi wa 3 2019, tukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Habari Leo lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Stars yajazwa mapesa. Habari nyingine nasema KMC Lipuli viwanjani leo FA. Na habari nyingine katika gazeti nasema Makembe kuiaga timu ya Nyika leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Habari Leo. Na habari nyingine katika gazeti nasema dereva eleza alivyompa fedha Malinzi, ni ushahidi huko mahakamani. Na gazeti jingine, gazeti Uhuru kweli daima, lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema bilioni 3.8 AFCON 2019 kutajirisha Watanzania. Habari kamili katika ukurasa wa 31. Na habari nyingine katika gazeti nasema Stars yaanza safari Misri, ni baada ya kufuzu katika michuano ya AFCON 2019 kwa kuichapa timu hii ya Uganda magoli 3-0 katika mchezo wa mwisho kabisa ambao ulisaidia Tanzania kuweza kufuzu, na uwanja ukiwa umefurika kweli kweli katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kuweza kuhanikiza na kuwapa sapoti wachezaji wa timu ya taifa Taifa Stars waweze kufanya vizuri. Na gazeti jingine, gazeti Mwananchi lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema wanakijiji Nigeria washangilia Stars. Na habari nyingine katika gazeti nasema Mwakinyo ataka kuzipiga na bondia Manny Pacquiao. Hii gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mwisho likiwa limepambwa na habari hizo mbili kubwa. Tukiachana gazeti hili la Mwananchi, gazeti jingine gazeti Mtanzania lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Samatta kugawana zawadi na Kapombe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Ronaldo awatoa wasiwasi Juventus. Habari kamili katika ukurasa wa 21. Habari nyingine katika gazeti nasema dereva wa Malinzi atoa ushahidi mahakamani. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Mtanzania tarehe 27 mwezi wa 3 2019. Na tukiachana gazeti hili, gazeti jingine gazeti Majira yenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Makonda amzawadia Kicheko milioni 1 kuonesha uzalendo, apanga mkakati Twiga Stars kushinda. Na habari nyingine nasema Yanga wamsubiri Zahera kuiua Alliance. Habari nyingine katika gazeti nasema timu ya taifa mbio za nyika kuagwa leo, na Hashim Kambi kuwapa shavu chipukizi. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Majira. Habari nyingine katika gazeti la Majira anasema majeruhi kumweka nje Ronaldo wiki mbili. Ni gazeti la Majira Jumatano tarehe 27 mwezi wa 3 2019 likiwa limepambwa na habari picha ya Kicheko akiwa mbele ya Makonda na akipewa zawadi ya shilingi milioni 1 kwa vile ambavyo aliweza kuonyesha uzalendo wa hali ya juu. Gazeti jingine, gazeti Jamvi la Habari lenyewe likipambwa na habari kubwa inayosema Taifa Stars imebebwa na mashabiki, asema Himid Mao. Ni mchezaji wa Petrojet ya nchini Misri ambaye ni Mtanzania kikipiga huko nchini Misri. Himid Mao yeye anasema kuwa Taifa Stars imebebwa na mashabiki ni katika kufuzu michuano ya AFCON 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ambapo mashabiki walijitokeza kwa wingi sana. Habari nyingine katika gazeti nasema AFCON 2019 VAR kutumika kama World Cup 2018 ilivyokuwa. Hii VAR ni Visual Assistance Referee ambayo itakuwa ikitumika katika michuano ya AFCON 2019. Habari nyingine nasema Jean Makusu wa AS Vita auzwa Morocco. Kwa hiyo zile tetesi za kusema kuwa atatua Simba, atatua Yanga, bala sio ataenda wapi, basi hizo zimekwisha rasmi baada ya mchezaji huyo kufahamika kuwa rasmi anakwenda huko Morocco kwenda kujiunga na kina Msuva katika ligi ya kina Msuva huko. Habari nyingine katika gazeti nasema TFF yatuma salamu za rambirambi ni kwa mtoto aliyefariki katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wakati wakitaka kuingia ndani ya uwanja wa Taifa kwenda kushuhudia mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Uganda, na TFF wameweza kutoa rambirambi ya shilingi 500,000 kwa familia ya marehemu. Habari nyingine katika gazeti nasema timu ya taifa ya nyika kuagwa leo. Hili gazeti la Habari Leo na gazeti ni hilo gazeti la Jamvi la Habari, na gazeti jingine ni gazeti Fahari Yetu lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema Samatta, Mbwana Samatta sasa amwombea Kapombe zawadi, lakini mbona amesahau wengine kina Abdi Banda na wengineo ambao hawakutwa katika safari ya mwisho ya mchezo huu ambapo timu ya taifa imeweza kufuzu katika michuano ile ya AFCON 2019. Basi nao vile vile inapaswa wakumbukwe, si Kapombe tu peke yake. Habari nyingine katika gazeti inasema Karia washukuru wa Tanzania kuiunga mkono Stars.
Ni gazeti la Fahari Yetu. Na gazeti jingine, gazeti mahususi kabisa kwa baadhi ya michezo, gazeti Dimba lenyewe likipambwa na habari kubwa inasema kama Mazembe waje tu wakione. Simba yaendeleza mzuka wa Stars kuwaua wa Kongo. Mbelgiji asema watawapiga nyumbani na ugenini. Tayari washaanza mazoezi kujifua na michezo hiyo, wakianza michezo ya ligi kuu ambayo ni ya viporo. Habari nyingine katika gazeti inasema Yanga waivamia kibabe Alliance, wakwaya pipa kesho, Zahera ndani ya nyumba. Habari kamili katika ukurasa wa pili. Na habari nyingine katika gazeti nasema kocha Zahera akutana na rais. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba. Na habari nyingine nasema Azam wapeleka jeshi zima Kagera. Habari nyingine katika gazeti nasema Okwi Kalaba uso kwa uso. Habari kamili katika ukurasa wa pili ndani ya gazeti hili la Dimba Jumatano tarehe 27 mwezi wa 3 2019. Na Mbappe avunja rekodi ya Benzema Ufaransa. Habari kamili katika ukurasa wa 23 ndani ya gazeti hili la Dimba. Na upande wa mwisho wa gazeti hili la Dimba unapambwa na habari kubwa inasema mtupishe KDB aongeza nguvu Man City ikijiandaa kurudi kileleni EPL. Na habari nyingine katika gazeti inasema Herrera afichua siri ya kuimaliza Barcelona. Ni gazeti la Dimba katika ukurasa wake wa mwisho. Na habari nyingine nasema Gabo ampigia hesabu Van Vicker. Gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Bocco aweka rekodi CAF. Habari nyingine katika gazeti nasema Taifa Stars yatupa mdomoni mwa Misri, yakwepeshwa kwa Kenya. Hapa kuna zile pochi ambazo tayari zimekwisha kuandaliwa hapa kwamba poti 1 wapo Misri, Ghana, Tunisia, Ivory Coast, Cameroon na Senegali. Poti ya pili wapo Morocco, Nigeria, DRC Congo, Algeria, Mali na Guinea. Poti namba 3 wapo Uganda, Afrika Kusini, Guinea Bissau, Zimbabwe, Angola na Burundi. Na poti ya 4 wapo Mauritania, Namibia, Benin, Kenya, Madagascar na Tanzania. Kwa timu ambazo ziko katika poti moja haziwezi kukutana. Hivyo Tanzania imekwepeshwa kukutana na Wakenya. Habari nyingine katika gazeti nasema Mbelgiji Simba agomea mechi ligi kuu bara. Na habari nyingine nasema kocha atimka na wachezaji 20 Yanga. Namna gani tena? Imekuwa hayo. Haya bana. Basi habari nyingine katika gazeti nasema bosi wa Zahera awapa Simba siri za Mazembe. Na habari nyingine katika gazeti nasema Manula aumia atupa nje Simba. Hii ni gazeti Champion katika ukurasa wake wa mbele ikiwa imepambwa na habari kubwa hizo kusomea. Na ukurasa wa mwisho kabisa wa gazeti Champion unapambwa na habari kubwa inasema Sosha kupewa mkataba wiki hii. Na habari nyingine nasema Herrera mbioni kutua Arsenal. Ronaldo aumia azua hofu. Hiyo ni gazeti la Champion katika ukurasa wake wa mwisho, na likiwa ndio linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 27 mwezi wa 3 2019. Kabla ya kuondoka basi tutazame zile katuni katika magazeti haya ya michezo kwa siku ya leo. Na gazeti la kwanza gazeti Dimba likiwa na katuni hii ya kijiwe chetu. Huyu jamaa hapa anamwambia mwana Yanga, wale wanaodai mishahara fei kubwa na yonje tuwaondoe. Huyu mwana Yanga anajibu anasema, na ikibidi tuwakope ili tuanze kupunguza madeni kwa wengine. Hiyo ni katuni ya kijiwe chetu. Na katuni nyingine ipo katika gazeti la Mtanzania ambayo ni katuni ya Wakudata. Kama kawaida Wakudata hapa yuko baa ametulia na jamaa yake hapa ametulia, wanapata moja moto moja baridi. Huyu jamaa anamwambiaje? Nimeambiwa damu yangu chafu. Wakudata anamjibu anamwambia, unajua dawa yake? Jamaa anasema hapana. Peleka hiyo damu kwa dobi aisafishe. Hayo ndio majibu ya Wakudata. Huyu kweli kweli kadata. Sio mchezo. Sasa damu tendaje kusafishwa kwa dobi? Basi huo ndio Wakudata akihitimisha kurasa za mbele za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatano tarehe 27 mwezi wa 3 2019. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.